Tutakapompata tutarejea kwake. Tukisalia katika taarifa ama tuangazie taarifa zingine zinazohusu siku ya leo ambapo Rais William Ruto amewahakikishia vijana kwamba serikali inaweka mikakati ya kubuni ajira ili kusuluhisha tatizo la ukosefu wa kazi kwa vijana. Akizungumza wakati wa maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana katika kaunti ya Kakamega, Rais aliongezea kwa kusema kwamba miradi mingi ya serikali kama vile ujenzi wa makazi ya gharama ya nafuu, uchumi dijitali na kazi za ughaibuni miongoni mwa mengine kwa pakubwa inalenga kusuluhisha suala hilo. Alan Ochanda anaarifu.
Maadhimisho ya siku ya kimataifa ya vijana yaliandaliwa katika kaunti ya Kakamega na kutoa fursa kwa vijana na Rais William Ruto kuangazia masaibu yanayowasibu, kujadili mikakati na ni vipi vijana wanaoongoza kwa asilimia kubwa nchini wanavyostahili kushughulikiwa.
Makofi kwake.
Rais Ruto akikiri tatizo kuu ni ukosefu wa ajira, ila serikali yake inafanya hima kusaka suluhu.
Tatizo ya vijana ya Kenya ni kukosekana kwa ajira, na sababu hiyo ndio tukasema lazima tuwe na mpango makususi, intentional plan ya kuhakikisha ya kwamba vijana wanapata ajira.
Kulingana na Rais, miradi kama vile ujenzi wa makazi ya gharama nafuu, uchumi dijitali na nafasi za kazi ughaibuni, kwa pakubwa inaazimia kuunda nafasi za kazi, walengwa wakiwa vijana.
The biggest asset we have in Kenya is our human capital. And that human capital, the biggest portion of that human capital is the young people of our nation. If we are to succeed as a country, we can only succeed if we bring on board the largest sector of our society.
Kuhusu suala la ajira ughaibuni, Rais amekiri kuwa awali palikuwa na wingu jeusi lililogubika mradi huo, ila sasa kupitia maelewano na hata kubuni idara ya kushughulikia maswala ya nje, sekta hiyo imenyoroshwa.
Ruto.
Vijana aidha wakionywa dhidi ya kutumiwa kisiasa.
Let us not allow the energy of young people, the innovation of young people to be used by few people to create divisions among our country, to create disharmony, to create violence, because in an environment of violence, we cannot have prosperity.
Jambo ambalo umefanya to unlock the potential of our Harambee Stars cannot go unnoticed. Tuko na talanta kwa vijana wetu. What was missing was that special recognition and motivation. Hivi sasa vijana wa Harambee Stars wakipiga mtu wanajua 1 million imeingia. Na hiyo ni kazi ambayo sisi tunashukuru kwa sababu it has never happened before.
Kilele cha maadhimisho hayo ilikuwa ni uzinduzi wa mtandao yani portal almaarufu Kuna Form ili kurahisisha uwezo wa vijana kupata nafasi za biashara katika serikali. Alan Ochanda, KTN.
Na mgogoro.